Komba. Baada ya makundi mbalimbali nchini Algeria kuandamana kumpinga rais wa nchi hiyo kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao, hatimaye rais wa nchi hiyo Abdelaziz Bouteflika ametangaza kutogombea tena nafasi hiyo kwa muhula wa tano. Uamuzi huo umekuja siku chache baada ya jopo la majaji kutangaza nia ya kutosimamia uchaguzi endapo Rais Abdelaziz Bouteflika kutangaza nia tena ya kugombea. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Algeria, kiongozi huyo ametangaza kutogombea tena muhula wa tano licha ya awali alipokuwa kwenye matibabu nchini Switzerland kutangaza kugombea nafasi hiyo. Uchaguzi huo ulipaswa kufanyika Aprili 11 mwaka 2019, lakini rais huyo alitangaza kuwa atazungumza na umma kwa ajili ya kutangaza tarehe rasmi ya nchi hiyo kufanya uchaguzi. Hivi karibuni makundi ya wanafunzi nchini humo walilazimika kupewa likizo ya mapema kufuatia mfululizo wa maandamano ya kumpinga rais huyo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.